Tabia mpenzi wangu, ni nini kinachokuuliza sasa?
Pakacha mpenzi wangu, mwenzio sina msaada.
Tabia, ina maana mimi sipaswi kuwa msaada kwako eh?
Hapana, sina maana hiyo, ila nahofia kuongezea mzigo.
Tabia, haijalishi unabebesha mizigo mkubwa kiasi gani, ili mimi ni jukumu langu. Jaribu kuniambia nini shida.
Ni shangazi. Pakacha, shangazi yangu anaumwa sana, na sela ya tapata msaada, na dawa zipatikani hapa kijijini, zinapatikana Dar es Salaam. Nahofia kumpoteza shangazi yangu.
Tabia, Tabia mpenzi wangu, hebu niangalie mimi. Unaniamini? Hebu futa machozi. Sipendi kukuona unalia. Sipendi kuona michirizi katika mashavu yako ya machozi. Chukua Tabia.
Nashukuru sana, nashukuru sana mpenzi wangu.
Usijali, ni jukumu langu hilo kwako. Hebu tabasamu basi, futa machozi. Sawa. Mimi na kazi nyingi za kufanya sasa hizi. Nilikuja tu kukusikiliza. Naomba uende nyumbani basi.
Haya, nashukuru.
Sawa, usijali.
Mjomba. Mimi na swali moja tu nataka nikuulize.
Ndio.
Ratiba ya ndoa bado iko pale pale au imebadilika?
Ratiba mjomba, naweza kusema bado yuko pale pale, na hata kama katika mabadiliko ni kidogo sana. Nadhani unafahamu yaliyotokea kule.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kwenye mabadiliko yake maana yake kwamba hatutokwenda kama vile tulivyopanga mara ya kwanza. Yaani tutakuwa watu wengi, tutaenda watu wachache sana. Sio, umeelewa vizuri mjomba?
Sawa.
Kwa sababu
Kaka.
na mdogo wangu.
Kwa ina maana mimi sitaenda kuchukua mke?
Hivi kama unakosa kwenda wewe sasa tenda nani kule?
Sana nitafurahi sana tukiwa pamoja. Na mjomba hapa akiwepo, mjomba wangu. Au rafiki wa mjomba.
Wewe ni ndugu wa karibu, tumezaliwa pamoja, lazima uende. Hilo usihofu kwa hilo.
Sasa hamna shida kaka.
Umeona mjomba? Kama ingekuwa familia nyingine, nahisi hata ndoa ingevunjika. Ila nashukuru Mungu. Ndio maana wazee wanasemaga unapotaka kuoa angalia kwanza familia ina msimamo gani. Pia kingine, naamini sana maneno wanaongeaga wazee wanaposema bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa. Sababu kukosea kujenga utabomoa, utajenga tena kuliko kukosea kuoa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, ile familia ni familia ambayo wana msimamo wa kidini na wamejua hichi kitu kina umuhimu kwa upande wetu hata kwa upande wao. Kwa hiyo shughuli kwa pale pale, siku ile ile, wakati ule ule, isipokuwa tu mabadiliko, tutaenda watu wachache.
Sawa, mjomba. Inabidi sana tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wamejitambua umuhimu wao ni nini.
Sababu kuna misemo wanasema ndoa ni sawa sawa ni nguzo ya dini. Msiba, mtu akifariki, kuna misemo wanasema hivi, mtu akifariki inabidi nyinyi msherekee sana. Katoka sehemu ya majanga kaenda sehemu ya neema. Mtu akizaliwa inabidi nyinyi muulie sana, anatoka sehemu iliyokuwa ya kheri anakuja sehemu ya shari. Sio, umenielewa hapo mjomba?
Nakuelewa sana mjomba.
Kwa hiyo mjomba usio na wasi.
Mimi nashukuru mjomba, kwanza napata moyo napokuta niko pamoja na wewe mjomba. Yaani sasa hivi najikuta nina amani sana.
Sawa sawa.
Najua shughuli yangu itaisha salama.
Nyinyi ndio mnasemaga mjomba ni mama lakini hana maziwa ndio nyinyi. Mna adabu wala watoto wa sasa hivi. Bwana mjomba, kwa heri bwana. Mjomba, siku hiyo nitaona uchakalamu wako. Yaani napenda sana kupokea shemeji. Siku hiyo nitaona uchakalamu wako mkubwa. Shemeji.
Hamna shida mjomba.
Haya bwana mjomba.
Nipatie picha. Yaani usiku mjomba? Mimi sikuhadisi. Usione mwenyewe.
Haya bwana.
Karibu.
Haya bwana, meno 34 ya 5 si 6 si 7 si 20 yote hapo nje ni kama mamba.
Mambo yako mjomba, mjomba, tu rafiki mjomba.
Haya bwana.
Tuko sana.
Mjomba, sasa hivi mnatembea kifua mbele kama una jamaa ule John Cena sijui unatembea hivi yani. Sasa hivi nitaita babu. Haya. Maisha haya.
Kaka bana, yani usiku sijui itakuwaje. Miangu macho. Ngoja tuone.
Tabia, sikuelewi na sitokuelewa. Jaribu kutafuta kingine cha kuniambia na sio hicho. Na endapo king'ang'ania kuyasema haya unayoyasema, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutosahau katika hii dunia.
Thubutu, utanifanya kitu gani? Kitu gani utakachonifanya wewe? Nishakwambia sikuhitaji, kwa nilazimisha. Wanawake hapa kijijini wameisha mpaka uning'ang'anie mie. Sikuhitaji baba. Ukiambiwa kitu basi elewa, unataka niongeaje? Unataka niongeaje? Nishasema sikuhitaji. Na iko kitu ulichowahi kufanya, fanya sasa uone. Wewe vipi? Unang'ang'ania ng'ang'ania, unang'ang'ania kitu gani? Na kwa taarifa yako kitu usichokijua. Mimi saizi ni mke mtarajiwa wa mtu. Sio unanielewa? Pumbavu.
Tabia, umesahau eh? Nimekufanyia mangapi? Leo umeyasahau yote hayo. Unataka kunifanya mimi kama nyanya sokoni nilizooza, unanitupa tu eh?
Au kama kifaranga cha kuku unanibwaga?
Wangapi unasaidia na wanaachwa? Wewe usiachwe nani? Umeachishwa ziwa kwa mama yako semsemie. Wewe vipi? Yote utakayoongea kwangu mimi unarudia. Nishasema sikuhitaji. Sijui unanielewa? Alafu mimi kunishikashika sipendi eh.
Ah.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Tabia. Hiyo ndio shukrani ya punda mateke.
Haya nihusu.
Oh.
Mpumbavu nini?
Ai!
Mbona unanitisha mwanangu? Pakacha.
Kwani mama, hichi kijiji mimi kinanitafuta nini? Eh? Mimi mwenyekiti anijui mimi. Mwenyekiti mimi anijui.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti kakukataa? Anasema eti hakujui.
Mimi mwenyekiti ananiambia nikikanyaga kwa kina Tabia atanifanya kitu kibaya. Kwa mimi nani kwangu yule?
Pakacha mwanangu, hapo ndo unapokosea. Hebu jaribu kuzizuia hasira zako. Hata kama sio mama yako, ni sawa, ni mwanamke wako, lakini hasira hasara. Unaweza ukachukua maamuzi ambayo sio, ukapata hasara zaidi ya hapo.
Mama, huu unyonge mimi, huu unyonge. Gharama zangu ngapi nimetupa mimi? Yule mama yangu mimi yule. Mimi nani yangu kule? Mpaka natoa hela zangu za mimi nani kwangu yule?
Mimi kama mama yako nakuomba mwanangu, yaache kama yalivyo, usitafute matatizo mengine. Leo mwenyekiti anakujua kila siku, lakini leo cha ajabu kakukataa, anasema yeye hakujui. Je, ukitafuta matatizo zaidi ya hapo mwanangu?
Sawa mama, nimekusikia. Hiyo si ndio fimbo ya mnyonge, kila siku mwacheni Mungu. Sawa, nitamwachia Mungu. Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya,
Wacha mimi niende barabarani.
ila jizuie hasira zako.
Nimekuelewa mama yangu. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Unataka kuingia kwenye matatizo. Wanawake mbona wako wengi? Kupenda kwa kupenda gani? Eh? Hasara ngapi umezitupa? Mungu ndo mwamuzi mwanangu.
Kozo, mbona haraka haraka hii asubuhi asubuhi unaenda wapi?
Sikuzani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Leo asubuhi amekuja mama yake Pakacha nyumbani. Amenambia Pakacha akurudi kwao jana.
Pakacha hajarudi kwao?
Ndiyo, Sikuzani hajarudi kwao. Hata hivyo nilikuwa naelekea kwa kina Tabia kwenda kumuulizia.
Huko hata usijisumbue kwenda. Hawezi kuwepo.
Kwa nini?
Ila usijali. Mimi nilikuwa naelekea huku, nikirudi nitaenda kwa kina Tabia, nitaenda kuulizia.
Basi sawa. Ukisha kwenda kuulizia kina Tabia, usisite kuja kunipa jibu.
Sawa, usijali.
Haya, Sikuzani. Ngoja mimi nirudi zangu basi nikafanye mishughuliko mingine.
Haya.
Haya. Bye.
Pole.
Ukose kufanya hivyo basi.
Hata usijali.
Haya, sawa, mimi nakwenda.
Haya, poa. Tabia. Tabia. Shoga yangu siku hizi masikio huna.
Na una bahati maana nilikuwa natoka nene zangu dukani.
Tena bwana nilivyokuona maana huu mguu ulikuwa unakuja kwenu. Haya, leo nimekutana na Kozo. Anamuulizia Pakacha. Alikuwa nani akuja kwenu kumuulizia Pakacha. Kama jana alikuja au umepata habari zake?
Jamani, nipate habari zake mimi, nani ananipa habari zake? Mimi sijui kuhusu Pakacha jamani. Na sina habari yake yoyote, na jana hajaja kwangu. Sitaki kabisa kusikia habari zake na sitaki aje kwangu. Kuanzia leo hii sitaki akanyage kwetu. Kwani vipi?
Pakacha toka jana hajarudia nyumbani.
Nini?
Inataloe kusuti.
Una balaa. Sasa mimi leo niume kwa kipi? Iache kumuma mamake mzazi huko niume mie? Aka hata niumi. Roho yangu nyeupe. Sitaki kabisa kumuona.
Haya basi. Yaisha.
Una lingine?
Sina mama ameisha.
Ah, basi mimi naondoka zangu huko dukani.
Una dukani? Na mimi ndo nilikuwa narudi naelekea nyumbani.
Kwa hiyo.
Haya. Shoga yangu.
Niambie.
Sije kuona ukienda kwa Pakacha kumuulizia Pakacha.
Ha? Wewe naye vipi? Habari za Pakacha mimi na Pakacha wapi na wapi? Hujui kama ni mke mtarajiwa wa mtu? Sasa mimi nafikiria ndoa yangu tu. Sio habari za Pakacha. Sijui unanielewa?
Maana naona maisha dadia.
Sasa hayo ndo ungeongea sasa. Shoga kama unavyoona. Shughuli ndo hiyo inakaribia na wewe ndo nakutegemea shoga yangu wa karibu.
Siwezi kuangusha kwenye hiyo. Mie tena.
Mbona shughuli pambe?
Na sare inakuwa nini, kijola au kitambaa?
Shoga yangu kwenye swala la sare bado sijajua.
Hujajua?
Ndio.
Sasa kama ndio mwelewaji hujajua, sisi tutajuaje?
Hata kama mimi muolewaji, lakini mambo yenyewe si unajua tena uwezo wenyewe huo. Sijajua shoga yangu, lakini nikija kujua nitakwambia kila kitu. Siwezi kukuficha chochote.
Ndio nasubiri tuone. Maana ulivyompata shemeji wa mjini imekuwa gumzo mtaani.
Wewe hutaki kuja mjini au?
Bado.
Kunitembea vibaya. Nenda kwa shoga yangu kumwangalia mjini.
Ndio ukishaolewa nitakuja.
Koka. Sasa kwani usije?
Nitakuja ukiolewa, kwani mimi tena sikutembelee wewe? Nisikutembelee wewe mie? Nitakuja.
Haya, karibu shoga yangu. Maana hapa nimekaa namsubiria shangazi nimuulize swala hilo hilo la harusi.
Kumbe ulikuwa unamsubiri shangazi muda wote, ndio anakuja kupanga shughuli. Sasa mbona hujaniambia?
Kama unakaa kumsubiri shangazi subiri hela. Kama unaondoka shoga yangu sina neno.
Lakini hata ratiba kupika ugali huna. Nisindikize tena tuondoke. Au leo nisindikize?
Mama, kwani Pakacha alivyotoka hapa nyumbani hamjagombana?
Hapana mwanangu, hatujagombana hata kidogo. Ila aliporudi nimemwona ana hasira. Akaniambia eti ametoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti kamkataa, akasema hamjui wala hamtambui. Kwa hiyo akawa na jazba. Nikamsihi mwanangu. Alafu akaniambia sawa mama, nimekusikia. Mimi nakwenda barabarani. Ndio mpaka hivi unavyoniona. Sijamuona tena mwanangu.
Hapo sasa mama, ndipo napopata mashaka. Itakuwaje mwenyekiti leo aseme Pakacha hamjui?
Mimi sijui.
Sawa. Ila ngoja kwanza mama, mimi katika mizunguko yangu nitajaribu kuulizia ulizia hivyo hivyo, chochote nitachokipata basi tutazidi kujulishana mama yangu.
Mimi ninachokuomba mwanangu, jitahidi ili tumjue huyu mwanangu yuko wapi. Sina amani mpaka dakika hii.
Sawa. Basi mimi ngoja nikuache mama yangu.
Haina shida mwanangu.
Ah, sawa.
Jitahidi basi.
Ah, usijali mama, nitajitahidi. Ah.
Kesho ndo siku ya ndoa ya Tabia. Na kanisisitiza sana nisikose. Lakini nimejaribu kuongea naye kuhusu Pakacha. Tabia ni hataki kumsikia Pakacha, tena kanipokea vibaya mno. Hataki kumsikia wala hata kumuona.
Kwa hiyo Tabia ameamua hivyo. Ila usijali. Mimi nilikuwa naelekea kwa mamake Pakacha, ameniita. Chochote tutachozungumza na mamake Pakacha, basi mimi nitakuja kujulisha.
Sawa, wewe nenda kamsikilize anachotaka kukuambia. Hata mimi pia nilikuwa naelekea kwa kina Tabia kwenda kusaidia mambo madogo madogo. Bye.
Basi sawa. Haya, poa basi, ngoja niwahi basi.
Sawa.
Haya.
Odi. Odi.
Oh, Sikuzani. Karibu bwana. Pita, pita ndani.
Asante.
Ngoja nikuletee kigogo tena. Karibu Sikuzani. Unaweza kukaa tu hapo.
Asante.
Sikuzani mpenzi, afadhali ulivyokuja. Maana na mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji nije huko huko kwenu.
Niambie.
Kwamba nilikuwa nahitaji kuja kukuambia Kuwa mimi nakupenda sana na unajua mimi na wewe ni wapenzi kwa muda mrefu. Tena nakupenda mno. Lakini na wewe je, ujio wako hapa nyumbani ilikuwa nipi labda jipya?
Nilikuwa nimekuja kuomba Tabia na ameomba niende naye huko.
Mpenzi, sitaki kusikia kuwa unahitaji kwenda mjini. Unajua kwamba mjini ndo kumemfanya leo hii rafiki yangu Pakacha simjui alipo.
Najua. Lakini mimi nikimfikisha narudi.
Sasa mpenzi, naogopa mwisho siku unaweza ukaenda huko Dar es Salaam, sijui mjini huko, ukampata mwanaume huko, ukaja na mimi akaja kunitokea kama yale aliyomtokea rafiki yangu Pakacha.
Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Na kwa nini nifanye hivyo?
Nakupenda mpenzi, na ndio maana mimi naogopa.
Mimi siwezi kufanya hivyo kitu. Siwezi. Naanzaje? Unajua nakupenda eh? Wewe ni kama mwamvuli kwangu. Inyeshapo mvua unanistiri. Siwezi kukutumia nikakutupa tu mvua inavyoisha.
Nalijua hilo mpenzi. Na wewe ndio koti langu. Unanistiri kipindi cha baridi, na pia unanistiri hata kipindi cha joto. Nakupenda mpenzi.